Bwana Mafia, karibu sana.
Asante sana.
Mambo yanakwenda lakini.
Twashukuru Mungu, alhamdulillah.
Kwa mtu ambaye hajui kwa haraka haraka au anaelewa kama Mafia ni jina lako, Mafia ni kama jina la promotion pamoja na boxing gym. Kwa nini ni Ibrahim Mafia?
Okay.
Yaani kwa nini wewe ndio umepewa jina la Mafia?
Kwa sababu mimi ndo mtu wa kwanza katika, mimi ndo mwanzilishi wa Mafia Boxing na ni bondia wa kwanza kusajiliwa.
Ah, okay, yani maana yake
Bondia wa kwanza pale Mafia.
Kwanza katika
ni bondia wa kwanza kusajiliwa kwenye kampuni ya Mafia Promotions.
ya Mafia Promotion.
Okay.
Yaani ukizungumzia
Ukisema mwanzilishi utakuwa maana yake ni mmiliki.
Mafia Promotions unamzungumzia Mafia. Huyu ndo Mafia mwenyewe kaivaa ile Mafia.
Okay. Unajisikiaje bwana?
Alhamdulillah, inajisikia fresh kabisa.
Unajisikia fresh? Mlikuwa na event tarehe 10 kwa mtu ambaye hafahamu. Tupe update ya event ya tarehe 10 juu ya fight yako ya tarehe 10 kwa ambaye hakupata hiyo taarifa. Taarifa unamfikishiaje kwamba ulicheza na nani, matokeo yalikuwaje?
Ndio.
Na kwa haraka haraka asiyefahamu rekodi yako inazungumza kwamba ni mtu ambaye umeshacheza fights takriban 10 tayari na haujapoteza.
Ndio.
Sasa wape update ya pambano la mwisho. Nikiongea mimi naweza nikaonekana muongo.
Tarehe 10 kulikuwa na pambano la aina yake, pambano zuri la kimataifa. Nilicheza na Mthailand ambaye ana game, ngoja niangalie hapo kuna game ngapi. Wasije akasema tunawadanganya.
Wape taarifa za uhakika, yani hizi ndo zenyewe bwana.
Niwape taarifa za uhakika. Alikuwa na game 49 na game 29 alishinda KO.
Uf.
Huyo bwana alipigwa mara mbili tu, lakini alipigwa kwa point ya kuwahi kupigwa KO.
Okay.
Ila juzi mimi ndo mtu wa kwanza nilienda kumpiga KO raundi ya pili, technical knockout, raundi ya pili.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni pambano la aina yake, pambano zuri.
Ukimtazama bwana kwa record ya mapambano yake ni mengi. Uzoefu wake ni mkubwa.
Mengi sana.
Unawaambiaje watu ambao wanasema pengine umemkuta akachoka? Kwa sababu ndio ulikuwa naye ulingoni.
Ndio.
Ana hali gani sasa hivi?
Wakitaka kuamini kama yule jamaa hajachoka, watafute promoter, mtu anataka kucheza naye acheze naye. Afu akapime.
Akapime.
Unajue maji usiyasema sijui usiyapime kwa jiwe, sijui usiyapime kwa
Kwa macho huwezi ukayapima, unavulia nguo ukaoge.
kaoge ya moto ya baridi.
Ya moto ya baridi au ya uvuguvugu utajua.
Ndo utajua pale. Yeah.
Sports Arena.